Okay. Naitwa Tabitha Kintingu, natokea wilaya ya Mvomero. Nimefanya utafiti kwa wafugaji ili kujua kwamba wanapendelea tabia zipi za kuku wa kienyeji na kuku walioboreshwa. Na nimegundua kwamba wanawake wanapenda sana tabia za kuku ambao wanataga mayai mengi ili waweze kupata chakula kwa ajili ya familia na kuboresha afya ya familia hususani watoto. Lakini wanaume nimeona kwamba wanapenda tabia za kuku zile ambazo wanaweza kufuga kwa urahisi bila kutumia muda mwingi, afu pia wakati huo huo waweze kupata kipato kikubwa.
Na hiyo ni kwa wilaya ya Mvomero ama Tanzania nzima?
Nilifanya utafiti kwa wilaya ya Singida na wilaya ya Manyoni na wilaya ya Ifakara mji.
Ana hali hiyo ina hasara au ina faida? Ya hao wanapenda hivi, hao wanapenda hivi.
Hapo inaleta ugumu kwa breeders ambao ndo wanafanya maboresho ya hao kuku, maana hao kuku walioboreshwa wametolewa kwenye kuku wa kienyeji baada ya kuona kwamba kuku wa kienyeji wana uzalishaji wao uko chini, kwa hiyo wakaamua kuwaboresha ili waweze kupata mazao mengi, mayai na uzito wa kuku uwe mkubwa, ili wakija kuuza wafugaji waweze kupata kipato kikubwa. Kwa hiyo hapo inaleta ugumu kwa breeders, yani kucomply hizo kwamba wanaume wanapenda hivi, wanawake wanapenda hivi, inaweza ikawa kuna ugumu kidogo. Lakini wakiangalia zile tabia za muhimu zaidi ambazo nimesema kwamba ni mayai mengi na uzito mkubwa wa kuku, hivyo ni vitu ambavyo kwa ujumla naweza nikasema kwamba ndo wafugaji wengi waliweza kutaja hizo tabia wanazozipenda. Kama wafugaji watazingatia vile wanavyoelezwa, kuboresha mazingira ya ufugaji, kutoa chanjo kwa mifugo na kuwapa chakula cha ziada mifugo, kipato chao pia kitaongezeka, na kipato kishaongezeka maana yake maisha yao yataboreshwa, watakuwa na uwezo wa kujipatia hata zile basic needs. Utafiti niliofanya huu wa kisayansi unaenda kusaidia jamii kwa sababu hawa kuku walioboreshwa ndio kwanza wameingizwa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuona kwamba wafugaji watawapokeaje hao kuku, na inaonyesha kwamba wafugaji wamewapenda sana. Kwa hiyo wana uhitaji mkubwa wa kuku walioboreshwa kwa sababu wanataga mayai mengi, wanataga mayai zaidi ya 200 kwa mwaka. Ukilinganisha na kuku wa kienyeji wanataga mayai 50 na kitu hivi kwa mwaka.
Kwa muda gani?
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo wamependa sana hawa kuku walioboreshwa kwa sababu hata hayo mayai ni mengi, wakiuza watapata kipato kikubwa. Na pia hao kuku walioboreshwa wana uzito mkubwa sana. Unaweza kukuta kuku wa wiki 16 anapata uzito zaidi ya kilo 2. Ni tofauti na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo sasa akienda kumuuza huyu kuku wa wiki 16 anaweza kupata hela kubwa zaidi kuliko akimfuga kuku wa kienyeji atakaa naye muda mrefu na hata muuza kwa ile bei nzuri.
Aje, naam.
Sasa hao hiyo aina ya kuku ambayo ndio umefanyia uchunguzi na ukagundua kwamba utafiti ukagundua kwamba wana uzito ni aina gani?
Utafiti. Ni aina gani hiyo?
Ni Kuroiler na Sasa.
Ni nini?
Kuroiler.
Na nani?
Na Sasa.
Na sasa.
Wakati nafanya utafiti naona kwamba wafugaji wengi wanapelekewa projects, alafu yani hawana ule moyo, niseme moyo ya utayari wa kujitoa kwa pesa zao, kwa muda wao, yani kujitoa moja kwa moja labda hao kuku walipelekwa kule wakapewa wale wafugaji, lakini unaweza kwenda kuangalia unakuta mwingine hajajiendeleza au mwingine hawa take care kivile. Kwa hiyo unakuta wengine wamekufa na hana mpango wa kuendelea tena. Lakini unakuta wengine wanapenda, unakuta walipewa labda kuku 10, Unakuta ameshaongeza wengine zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo,
Unahisi ni kwa nini wako hivyo? Kwa nini hawana moyo?
nadhani ni uelewa mdogo.